Before the recapture rather of his seat. The KANU national chairman held several rallies in Eldama Ravine where he explained why he shelved his bid for presidency. Moi told the Baringo electorate he was out to serve them until 2027, when he will set his eyes on the presidency. The senator further added that he wants to safeguard the interest of his people so that they are not locked out of government. He was campaigning together with Eldama Ravine KANU Member of Parliament candidate Carol Talam.
Tutakimbiza sababu.
Uweze ukaharakisha. Wananchi wangu wa Kiptuno.
Mimi nikiwa mzaliwa wa hapa, ninaomba kwa unyenyekevu uniangalilie hawa vijana, uniangalilie hawa mama. Nimesikia hiyo grupu ya wamama inashika kuanzia huku Lembus yote mpaka huko juu. Kwa hivyo ukifanya hiyo, najua utakuwa umeguza roho yao wote pamoja na mahitaji ya hawa vijana.
Kawekegei ane Senate kokeny amu kiamwowok kole kiawendi is makele tokotai, lakini aker bwana kimi danger kidogo achek ale kanawekegei anam biik chu ketebi tugul kibagenge pamoja.